Waiji hapa ama Brian, ningependa kuongelea vitu mbili hapo Umoja Tu. Hapo Umoja Tu we are lacking two things: leadership skills na pia sisi wenyewe tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe. So hapo Umoja Tu mimi nimetembea na hao viongozi wote unaona hapa. Hakuna mwenye sijatembea na yeye hapa. Hakuna mwenye anijui. So kenye mimi nimeona hapo Umoja Tu, mimi ni mtu wa ODM, hata mamangu ni ODM, everybody in my family is a ODM member. So mimi nikarudi home nikakuja kusema Umoja Tu is being divided because of some individual, because of their self interest. Unanipata? So mimi nikarudi chini. Mimi nilikuwa na nywele, nikanyoa, nikaambia vijana, ukweli, leadership starts from you. Si ni ukweli? And when it starts from me, I have a group. I've set an example. Though hapa hata kama tunafanya mbili tatu, it is life. Si ni kweli? Hii structure tukiongelea, hata mimi ukienda kwa ofisi yangu, mali inaitwa ofisi yangu, hautapata mtu mmoja ananyeshewa. Ukweli uongo? That is leadership. Si ni kweli? So this leadership we want to transform it in the whole Umoja. The whole Umoja Tu tunataka ikuwe the same. Mimi hao vijana wote niko nao hadi mama wa mtaani. Hata hapa nimetembea na ma youth group kadhaa, nimetembea na Them Clean, nimetembea na mtu wa Homeboys na nimetembea na Kingston moja na nimetembea na Blessed. Hizo ni five youth groups. Sijui kama unanielewa. So kenye tunajaribu kufanya, tukisema tunataka kiti, si tunataka kiti juu tunajulikana nini? Tunataka kiti juu ground tunajua venye inawaka. Sijui unanielewa? Sisi sema tunapewa kiti, ukuwe na kitu unakaa pale juu wakati ODM hata hapa. Hapa yezi waka, hapa yezi waka kama vijana mtaani hawajatoka. Si ni kweli? Haiwezi waka, lakini Jacaranda itawaka. Unajua kwa nini mimi nimekuja hadi nikakuja na watu wa Jacaranda? Because I want them to teach these people of Umoja Tu the politics they are playing the other side. Unani understand? They at least pia Umoja Tu we be strong as the way they are. Sijui kama unanielewa. So mimi kiti sitaki ati juu ya interest zangu zi. Mimi niko na maisha yangu, lakini kuna mavijana wananiangalia. There's people I'm leading. There's people who want to see change in Umoja Tu. Although hata kama mimi ni best ya Ajia, Aji ni best yangu, sisi tunaongeanga daily. Lakini we are different in politics. Umenipata? Hii ni siasa. Mimi ni wa ODM, yeye ni wa UDA. Mimi nilimsupport as a brother. Umenipata? So sasa hii tuangalie game of interest, tunataka kuangalia ama vijana wenye tuongoza hapa. Sasa ukiangalia vijana wengi wako kwa dimanga. Unanipata? Mimi ni youth. Mimi nikiamka asubuhi sijui naenda kwa solo wapi. Unanielewa? So I feel the pain those guys are going through. So tukiweka miradi na hata wakipata ma projects base kama hizi manini wanaweka ma projects zao. Unajua hapo umeinua kijana, hata kukuja kwa ofisi yako anakwambia ati ABCD, umemwekea project anafaa. Kama mimi I'm an example of them because mimi nichukua nduthi alone. Mheshimiwa hapa ni witness. Tukianzisha Compton, akatuambia kenye mnaweza fanya, take this money, go and register this group to be a CBO. Since we registered that group, sisi tumepata benefit through hiyo group. Tumepata poultry ukienda hapo Compton, umenipata? Kila kijana mwenye ako kwa hiyo group, almost all of them wako na manduthi. So ndo kitu najaribu kuambia, this leadership start from home. Si ati tunachukua uongozi unataka kujipanga nayo. Hiyo nayo tutakuambia. Walai, juzi ndio tunajua Kenya tunaumia. Hapo ODM ukikuja siku ya election tunapiganishwa. Unajua juu ya nini? Because we are not united. We must be one. We must be one. So hiyo ndio kitu maana nasema Umoja Tu, I will put it in one place as a leader. Thank you.
ODM. ODM. ODM.